Naam, alhadithu at-tasi' an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama anasema, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, ambalo nimewakatazeni nalo jiepusheni nalo. Ma nahaitukum anhu, ambalo nimewakatazeni nalo, kwamba hili liacheni, msilifanye hili, halifai, hili la haramu, jambo ambalo nimewakatazeni nalo, fajtanibuhu, jiepusheni nalo, liepukeni, kwa maana msilifanye. Wama amartukum bihi, na lile ambalo nimewaamrisheni, fa'tu minhu mastata'tum, lifanyeni kiasi cha uwezo wenu. Mastata'tum, kiasi cha uwezo wenu. Fa'tu minhu mastata'tum, basi lifanyeni kiasi cha uwezo wenu. Fa innama ahlaka alladhina min qablikum, hakika hapana vingine kumewaangamiza wale waliokuwa kabla yenu. Fa innama, hakika hapana vingine, ahlaka alladhina min qablikum, kumewaangamiza waliokuwa kabla yenu. Kathratu masailihim, kumewaangamiza nini? Wingi wa kuuliza kwao, ule wingi wa kuuliza uliza ule ndio uliowaangamiza. Wakhtilafuhum ala anbiyaihim, na kukhtalifiana kwao na mitume wao. Mitume wasema wafundisha hivi, wao wafanya hivi, wauliza uliza maswali mengi, je, hivi itakuwaje, hivi itakuwaje? Sasa hilo ni jambo lilipelekea wao kuangamia, lakini pia wakawa wanawakhalifu mitume, hawafuati yale ambayo wameachiwa na mitume wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, maana haitukum anhu fajtanibuhu, lile ambalo nimewakatazeni nalo liepukeni. Hadha yadullu ala anna an-nahya yaqtadi madha? Yaqtadi at-tahrima. Maneno haya yanafahamisha juu ya kwamba makatazo yanahukumilia uharamu. Ukikatazwa jambo, jambo hilo ni haramu. Wa annahu la khiyara fihi, na kwamba hakuna khiari katika lilokatazwa. Maadamu umekatazwa huna khiari. Lakini katika maamrisho akasema, wama amartukum bihi, na yale niliyowaamrisheni, faatu minhu mastata'tum, yafanyeni kiasi cha uwezo wenu. Kwa hiyo kuna tofauti baina ya makatazo. Yale yote yaliyokatazwa unatakiwa uyaache moja kwa moja, na yale uliyoamrishwa uyafanye unatakiwa uyafanye kwa kiasi cha uwezo wako. Umeamrishwa kuswali, wewe huwezi kuswali kusimama, swali kukaa, kiasi cha uwezo wako. Kwa hiyo katika maamrisho ufanye kile kiasi cha uwezo wako, ala qadri alistitaa. Ama makatazo hapana, acha kwamba mimi nitaacha kula nguruwe kiasi cha uwezo wangu, nitakula kidogo mathalan. La, acha moja kwa moja. Fattaqullaha mastata'tum, muogopeni Allah kiasi mnachokiweza. Hili linahusishwa, aya hii inahusiana katika masala ya makatazo, kwa sababu al-aya hapa, al-hadith mukhassisun lil-aya. Hadithi hii imefanya takhsis aya, idh laysa fihi taqyid ijtinab an-nawahi bil-istita'a. Umefahamu? Kwa sababu hakuna ndani yake kufungwa kujiepusha na makatazo na uwezo. Fala yu'dharu ahad min irtikabi al-muharram, hata pewa udhuru yoyote kutenda jambo la haramu, illa ma'a al-ikrahi au al-khata'i au al-jahl, isipokuwa mtu akifanya makosa kwa njia ya kutezwa nguvu au kukosea bahati mbaya, hakudhamiria au kwa kutokujua. Kwa hiyo hizo ni nukta mbili muhimu. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akatutajia jambo kwamba watu waliotangulia Bani Israila hao na wengineo walikuwa wanataanuti katika masuala, wanatashdidi katika masuala, wanauliza sana masala ambayo hayana msingi, vipi hili, vipi hili. Ukisoma kisa cha Bakara, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, utaona maswali ya ajabu ya Bani Israila. Sasa maswali kama yale ndiyo yaliyowaangamiza wana wa Israeli, na wingi wa kukhtalifiana kwao na mitume yao, mitume wao walikuwa wanakhtalifiana, mitume wanaamrisha hivi, wao wanafanya vile, mafunzo ya dini yako hivi, wao wanafanya vile.
Na haya yanapatikana mpaka katika zama za sasa. Watu wanaleta mambo mengine tofauti katika dini ambayo sio aliyoyaacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimwambia kwani lina ubaya gani? Lakini hivi ndivyo alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha hivi na hivi na hivi, nyinyi mmefanya hivi, mmetoa wapi? Ah, kwani hili lina ubaya bwana? Hivi pia haifai. Kathratu ikhtilafi ala al-anbiya ni halaka,